Wamecheza dhidi ya Sudani Kusini, lakini matokeo hayakuwa upande wao, lakini pia kwa upande wa Sudani Kusini vile vile. Nini ambacho kimewasibu siku ya leo? Habari yako?
Safi tu.
Mmeshindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Tueleze tu namna ambavyo mchezo ulikuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumeonyesha tulivyokuwa tunavifanya mazoezi, tumevipractice katika mechi. Nadhani Watanzania wameona, mwalimu kaona nini ataongeza ambapo kulipungua au nini ambacho tunatakiwa tukifanya ili tuweze kupata matokeo katika mechi inayofuata. Lakini naamini kwa squad tuliokuwa nayo, technical bench ni timu nzuri sana ambayo tumeelewana kwa muda mfupi na tuna imani kwa tutapoenda kucheza mechi ya pili tutapata matokeo.
Mlitengeneza nafasi nyingi lakini mlishindwa kuzitumia kwa ajili ya kupata magoli. Vipi, shida ilikuwa nini hasa?
Hakuna shida, lakini pale tulipokosea basi tutajitahidi tufanye vizuri zaidi ili kurekebisha na tuweze kupata matokeo.
Nini ambacho mwalimu aliwaambia kipindi cha kwanza mlitoka bila goli lolote na wao wakiwa hawana goli lolote?
Mwalimu alitukumbusha tu vile ambavyo alikuwa anatuambia mazoezini kuwa tuamke, twende tukafanye vizuri, tuweze kupata magoli, ambapo leo ni mechi ya kwanza ambayo tunacheza nyumbani, kwa hiyo tuhakikishe tunafanya vizuri zaidi tupate matokeo ili mechi ya pili iwe rahisi.
Mmefanikiwa kucheza kwenye timu ya taifa ile ya senior, lakini hii pia tueleze tu utofauti ukiwa senior team lakini ukiwa hii under 23.
Au tofauti wa senior team na under 23, tunakutana vijana wengi tukiwa under 23, wengine wana uzoefu, wengine hawana uzoefu, lakini tunajitahidi kuhamasishana kuhakikisha tunafanya vizuri, kwa sababu sisi wote tunakuwa, tunatakiwa tucheze mpira kikubwa zaidi na tuweze kupata matokeo, kwa sababu tunacheza mechi za kimataifa na sisi ndio kizazi kipya ambacho tunategemewa katika timu ya taifa tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa treatment tunayopewa, uongozi mzuri, basi na imani kabisa sisi tutafanya vizuri sana.
Sudani Kusini ni timu ya namna gani hasa na pengine mnajipangaje kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Ni timu nzuri, lakini pia na sisi tumejipanga kwa sababu leo hatujaweza kufungwa, lakini pia hatujaweza kushinda. Kwa hiyo mwalimu kaona atajua aongeze nini ili kuhakikisha tunapata matokeo katika mechi inayokuja.
Mlikuwa mkiambizana na Nzamsheria anasema tulieni, tusipoteze pasi, tucheze kwa kutulia. Kitu gani hasa huwa mnaongea kabla ya kuja uwanjani, lakini hii style ya kuambizana mkiwa ndani ya uwanja?
Communication kwa ujumla ni nzuri kwa sababu tunaamshana sisi wenyewe kwa wenyewe ili tufanye vizuri, kwa sababu tukicheza bila kukumbushana inakuwa hatuwezi kufikia kile tunachokitaka.
Shukrani sana.
Asante sana.